Tuende zaidi ama tuzidi zaidi ya muda ambao tumepewa kibali cha kuwa mahali hapa. Lakini hata hivyo si nzuri na sitajisikia vizuri kuondoka kwenye viwanja hivi na kuacha watu wakiwa na shida zao, kuacha watu wakiwa na magonjwa yao. Jana niliahidi nikasema leo nitakuwa na kazi ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa, na wale ambao wamekuja na wagonjwa, nataka niombe Mungu kwa ajili ya hao. Lakini kabla sijaomba kwa dakika 5, naomba unisaidie Mathayo sura ya 20 na ule mstari wa 30 mpaka mstari wa 32 ama na 3 ama na 4. Baada ya hapo nitaomba na Yesu Kristo atatenda miujiza. Na mtu mmoja aseme amen.
Neno la Amen. Li wameketi kando ya njia,
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia,
nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita,
nao waliposikia kwamba Yesu anapita,
walipaza sauti wakisema,
walipaza sauti wakisema,
uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
ndiyo.
Mkutano wakawakaripia
Mkutano wakawakaripia,
wanyamaze,
wakawaambia wanyamaze.
lakini wao wakazidi kupaza sauti
Lakini hawa ndugu wenye tatizo wakaendelea kupaza zaidi,
wakisema, uturehemu Bwana,
wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi. Yesu akasimama
Yesu akasimama, akawaita wale waliokuwa na matatizo, akasema,
akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
mwataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana,
Wale wenye upofu wakamwambia Yesu,
twataka macho yetu yafumbuliwe.
tunataka macho yetu yafumbuliwe.
Yesu akawahurumia,
Yesu akawahurumia,
akawagusa macho yao,
akawagusa macho yao,
mara wakapata kuona,
mara wakapata kuona,
wakamfuata.
wakamfuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesoma Biblia inazungumzia habari ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani akiifanya kazi ya Injili. Maandiko yanasema kulikuwa na watu wawili walikuwa na matatizo, na matatizo yao yalikuwa ni ya kufanana. Tatizo la mtu wa kwanza ilikuwa ni upofu, na tatizo la mtu wa pili ilikuwa ni upofu. Sio ajabu kuwa na matatizo ya kufanana, na hii hali huwa inawapata wakati mwingine marafiki, wapata wakati mwingine watu wa familia moja. Unakuta mkiwa marafiki mnajikuta mna matatizo ya kufanana, ama mnajikuta kwenye familia mna matatizo ya kufanana. Kuna watu kwenye familia wana matatizo ya kufanana, hawaruhusiwi kumiliki fedha. Akitokea mtu amemiliki fedha kwa muda fulani, anapanda juu, baadaye anashuka chini. Akitokea mtu aliyesoma, atasoma lakini asipate kazi. Wana matatizo ya kufanana. Kuna familia hawadumu kwenye ndoa, wana matatizo ya kufanana. Baba akioa anaacha kesho, na mtoto akioa leo anaacha kesho. Wana matatizo ya kufanana. Maandiko yanasema hao watu wawili wakamwona Yesu, wakamwita Yesu. Maandiko yanasema kuna watu wakawaambia wanyamaze, kuna watu wakawatazama wakawaambia wanyamaze. Kuna watu hawana huruma na hali ulionayo. Na hata hivi ninavyohubiri jioni ya leo, unaweza ukashangaa sana wakati unataka kujitokeza kuja mbele, rafiki yako mwenye tatizo kama la kwako. Maana kawaida ninyi ni marafiki kwa sababu mna matatizo ya kufanana. Lakini Yesu yuko mbele yetu, hatutakuwa tumejisaidia. Wakaamua tutapiga kelele, na maandiko yanasema walipopaza sauti, walipokuwa wakimwita Yesu, walipomwita Yesu, maandiko yanasema mkutano ukawanyamazisha. Nisikilize kidogo, tunaenda kuomba. Mambo ya imani huwa sio mambo mepesi. Wakati wowote popote pale ilipowekwa imani, haikuwa mambo ya pamoja.
Unajua tatizo ulionalo, wewe ndio unajua shida ulionayo, wewe ndio unajua maumivu ulionayo. Hakuna mtu mwingine anaweza kukuhurumia. Kuna kipindi nilikuwa nimebanwa na jambo, nikaenda mbele za Yesu, nikamwambia Yesu, wewe tu ndio unaweza kunisaidia. Moyo wangu ulikuwa umeenda mbali, sikuona thamani ya kuishi tena. Ndipo Yesu akasema, mimi ndiye Mungu ninayeweza kukusaidia, na nikikusaidia mimi nitakuwa nimekusaidia jumla. Alisema kwa Kiingereza, nilikuwa naomba kwa Kiingereza, alisema if I help you, I will help you once and for all. Nitakusaidia mara moja na ni jumla. Wakakuchoka, kesho wakakusema, kesho wakakung'onga, kesho akakwambia isingekuwa mimi, kesho akakwambia nisingempaga mtaji huyu, kesho akakwambia nisingemsomeshaga huyu. Sio Yesu wa mbinguni. Yeye akikusaidia anakusaidia jumla, akikusaidia anakusaidia pia na mambo. Hawa wanamuita Yesu. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46, unaona habari ya mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu, ni kama hawa vipofu wawili. Alikuwa amekaa kando ya njia, hajui ni nani wa kumsaidia, maisha yake yako vibaya. Bartimayo alikuwa ni mtu wa huzuni. Bartimayo alikuwa amechoka na yale maisha alikuwa anaishi. Bartimayo kuna namna ambayo aliona thamani ya maisha yake ni kama imepotea. Ninaongea na mtu ambaye unajua thamani ya maisha yako imepotea. Watu waliokuwa karibu na wewe wamekuacha kwa sababu ya changamoto ulizo nazo. Watu ambao wengine uliwasaidia leo wanakutukana kwa sababu umerudi, umeruka, umeshuka chini. Ninayo habari njema kwa mtu mmoja, yupo Yesu peke yake ambaye akisikia kilio cha mtu ana uwezo wa kusimama akakuita njoo, nitakusaidia. Akakuita njoo, nitakushika mkono. Akakuita njoo, nitakutoa kwenye ile vumbi, nitakuweka mahali pazuri, mahali pa heshima, mahali pa utukufu. Na mtu mmoja sema amina. Wewe peke yako ndio unajua huzuni ulionayo. Wewe ndio unajua kukosa heshima ndani kwa sababu hauna pesa. Wewe ndio unajua maumivu ya kukaa katika hali ya kutokuwa na kazi. Wewe ndio unajua maumivu ya kukaa na hayo maisha ulionayo. Wewe unajua ile aibu ya kukwama ulivyokwama. Wala uhitaji maamuzi shirikishi. Unafanya uamuzi kwamba leo ninamtaka Yesu, leo ninamhitaji Yesu, leo ninamtaka Yesu anibadilishie maisha, aniokoe, aniponye, anibadilishie maisha, na mimi nifurahi kama watu wengine. Siku moja nimekaa katikati ya wazungu 22, niko hapo katikati ninatoa hotuba, nikakumbuka kijiji nilichotoka, nikawaangalia wale wazungu wananisikiliza mimi Msukuma, ninatema ng'eng'e, wametulia, wanaangalia, wanaandika kwenye laptop. Nikaenda chumbani kwangu, nilikuwa Mwanza kipindi hicho na mkutano, nilienda hotelini nikapiga magoti, nikasema Yesu asante, hata kama sina bilioni hizo ambazo watu wangetamani kuniona nina bilioni, hata kwa heshima hii Yesu asante. Nilikaa maisha ya hovyo, baba akanikataa, akaniambia mambo mawili tu, akasema unaruhusiwa kula bure na kulala bure hapa kwangu, habari ya mahitaji yako nisingetaka nisikie. Nikakaa miaka 7 nimechoka mbaya kijijini. Yesu akaingia ndani ya moyo, Yesu akanihurumia, Yesu akanihurumia, Yesu akanihurumia, Yesu akanihurumia. Nikiwa na miaka 20 ndio nikarudi tena form 1. Nikayanyokea madarasa kama sina akili timamu. Katikati ya masomo Mungu akaniita, akasema nimekuita, lakini pia pamoja na kukuita sitataka utumike bila shule. Akanipeleka shule, nikafanya diploma, nikamaliza diploma ya theolojia Hii Mwanzo mpaka Ufunuo, nikafanya diploma, nikamaliza, akanifungulia mlango mwingine, nikagonga inaitwa degree, nikamaliza, akafungua mlango mwingine, nikagonga inaitwa masters, ninaimalizia. Nikimalizia tu kuna watu wameniambia unanipa scholarship moja kwa moja kuunganisha PhD, yani madigrii matatu. Mtu mmoja aseme amina. Njia imejaa damu, mikono imejaa damu, ya mikono imetoa kafara. Watoto wake waliokuwa tumboni wameondoka wote. Watoto waliokuwa anawapenda anawatazama namna hii, anawakabidhi kwa wachawi waondoke ili apate mali. Ni kwa Yesu tu, ni kwa Yesu peke yake, ni kwa Yesu peke yake. Hapo ndipo pana msaada wa kweli, ni kwa Yesu peke yake. Unaweza ukajifariji kwa njia zingine, na wacha nikwambie tu alafu ufanye uamuzi. Mimi mara nyingi nawaambia watu, ukitaka kufanikiwa uwe na mambo mawili, uwe na Mungu kweli kweli, au uwe na shetani. Wala sitaki nikwambia kwa shetani hakuna utajiri. Kwa waganga utajiri upo, lakini maumivu yake utayasikilizia mpaka kwenye mifupa. Ukianza ile mara ya kwanza wanakuambia sisi hakuna kafara. Mimi nikikupa dawa ninakwambia tunaenda kachome. Utajiri ukishaanza kukolea, hela zikishaanza kukolea, anakubadilishia utaratibu, anakuambia kuanzia saa hii amami ateragise yale manamna namna yetu ile ndago jise zinahitaji kadamu, ile ndago zetu zinahitaji damu, angalau kadamu kambuzi. Utapeleka mbuzi, wakati huo biashara zinakolea, wakati huo mali zinaongezeka. Baada ya muda ile kafara ya mbuzi, ile kafara ya mbuzi ina expire. Wanakuambia awamu hii tunataka mama yako. Hapo ndipo mtu anaanzaga kutokwa macho kama amepanwa, kama mjusi amepanwa kwenye kona ya mlango. Unasema nasameheje hizi mali, naachaje utajiri, naachaje, nageukaje, napotezaje kicheo? Ndio maana hata kama kwa vyovyote iwavyo, watu wamefanya maamuzi magumu kwa sababu ya mahali ambapo walijiingiza bila kujua. Umeteseka na magonjwa, moyo wako unauma. Kuna ndugu unanisikiliza jioni ya leo, unatamani ungefanikiwa kama wengine, unatamani ungeinuka kama wengine, moyo wako una maumivu. Nataka niseme habari njema tu kwako. Yuko Yesu ana uwezo wa kukuhurumia. Yeye akikuhurumia, amekuhurumia mara moja kwa zote. Yeye akikusaidia, amekusaidia mara moja kwa zote. Yeye akikuponya, amekuponya mara moja kwa zote. Yeye akikuinua, amekuinua mara moja kwa zote. Yeye akikukumbuka, anakukumbuka mara moja kwa zote. Yeye akikupa mali, anakupa mali kwa zote. Na mtu mwenye akili timamu aseme amina nzuri. Sema tena amina nzuri. Na zoezi la ubatizo, tumemaliza ubatizo. Wanangu wananiletea mtoto huyu, yupo madhabahuni. Mtoto anazimia tu. Mtoto alikuwa ni mzima. Wanadamu walivyo wasivyokuwa na huruma, wamemfanyia vitu vya kumfanyia. Anaweza kazimia tu, na akiamka anakimbia mbio ambazo hakuna mtu anaweza kumshika. Tukasema Yesu yupo, yupo, sina mashaka na huyu Yesu, nimemthibitisha. Sihubiri habari za marehemu, sihubiri habari za Yesu wa kwenye mkufu fulani. Ninazungumza habari za Yesu ambaye alikufa msalabani. Alipokufa msalabani akatelemka, wakamzika. Walipomzika akatelemka kuzimu, akamwambia Shetani, ninahitaji funguo za mauti na kuzimu, nahitaji funguo. Huyo ndio nasema habari zake, huyo ndio Yesu namsema, aliye na uwezo wote, aliye na nguvu zote. Jina lake anaitwa Jehova. Yuko hapa hivi ninavyozungumza, yuko hapa. Anataka msaidie mtu mmoja, anataka asaidia maisha ya mtu mmoja. Huyu kijana amefunguliwa. Sema tena amefunguliwa. Sema kwa sauti amefunguliwa. Sema amefunguliwa.
Tunataka tumalizie tu kumfungua, lakini ameshafunguliwa. Sema tena amina. Mtumishi wa Mungu Musa, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki yako. Ingawaje wanakuona ni kama comedy fulani, wanaona kama Masanja mkandamizaji wa namna yake, lakini Mungu amewekeza kitu ndani yako. Namshika huu mkono. Nguvu ya Mungu ingie ndani yako, na utumishi kuanzia leo nimeupanda kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mikono hii, kwa mikono hii utapoza wagonjwa. Kwa mikono hii utajenga na kuendesha magari. Nimekubariki kama mtumishi wa Mungu. Mungu ameuona moyo wako kwamba hata familia yako hawataamini ni nini kimetokea. Bwana atakutumia kwenye kizazi chako. Mungu atakutumia kwenye familia yako. Mungu atatumia maisha yako na ujana wako kwa utukufu wa jina lake. Katikati ya vijana waliofanikiwa, jina lako limeandikwa. Katikati ya vijana waliokumbukwa na Mungu, jina lako limeandikwa. Na kuanzia hivi leo iko neema ya Bwana na Roho Mtakatifu awe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nimeachilia hiyo neema. Maisha yako hauyaelewi yanaendaendaje. Maisha yako haujui yanaendaendaje. Leo nataka niombe na wewe. Nataka nikuombee. Mungu huyu aliyenitoa kula alikonitoa ana uwezo wa kukutoa pia. Ana uwezo wa kukusaidia. Siku moja nimetoka Nairobi, ninaenda Kampala. Nilikuwa na kongamano. Nimetumwa na askofu mmoja ambaye aliniamini. Nimepanda basi, na kawaida yangu mimi ukinikuta siko kwenye majukumu kama hivi, mimi na tai huwa tunakutana tu nikiwa kazini. Mara nyingi navaaga t-shirt na jeans. Wanangu wananifahamu. Napiga raba chini, napiga jeans, napiga t-shirt. Na hata siku nyingine nikija Geita nimepiga hivyo, wala usinishangae. Ngoma na moto huko ndani. Wachana na hizo swaga za kidini ambazo eti ukiwa na likoti limerefuka, limekaa namna fulani hivi kama bawaba ya mlango, eti kwamba wewe ndio una upako. Upako hauamriwi na koti, ngoma iko ndani. Upako hauamriwi na vazi, ngoma iko ndani. Na mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Wakati nasafiri, nina kawaida ya kuwa na tumalingo fulani hivi. Kupanda bei ni muhimu ukiwa na Yesu. Mtu mmoja sema amina. Sema tena amina. Kupanda bei ukiwa na Yesu ni muhimu. Hebu gusa mtu mwambie panda bei. Mwambie panda bei. Acha kuishi maisha mepesi. Ukiwa na Yesu unapanda bei kidogo. Kwa nimeingia kwenye gari, yule dada amekaa yuko na kamkao fulani, naye alikuwa ni kama amepanda bei, lakini bei yangu mimi ikawa juu yake. Nikaweka earphones kwenye masikio, halafu nikafungulia miziki ya kuabudu. Na ningojea Kampala. Mtu mmoja sema amina. Wakati safari imeenda, kuna mahali tukasimama, nikashuka, tulikuwa tumesimama kwa ajili ya kuchukua chakula. Nikashuka kwa moyo tu wa ukarimu, nikamuuliza naweza nikakununulia nini? Akasema anything. Nikamwambia sawa sawa, chochote, ya maana yake chochote. Nikashuka, nikamnunulia tu kinywaji. Nikamnunulia kinywaji alafu nikageuka. Baada ya kurudi nikamwona ni kama ameanza ile kujigeuza, ile namna fulani hivi, yale mapozi yale. Niombe. Nilipomwambia amepasta, nikamwambia mimi ni mchungaji. Akaniangalia chini mpaka juu. Akasema you wewe mchungaji. Nikamwambia ni mchungaji. Akasema lakini it's okay, maana siku hizi uchungaji ni dili. Inawezekana ume channel ya kupata maisha na wewe umeitafutia huko. Inawezekana tu na wewe umeamua kwenda kutafuta, maana siku hizi hata uchungaji ni dili. Nikamwambia twende mama. Hatujafika mpakani, twende. Tukaenda, safari ikaendelea. Akazungumza vibaya kuhusu wachungaji. Kwa sababu kuna kitu nataka nizungumze hapa. Nataka nizungumze kidogo hapa alafu baada ya hapo niombe. Aliongea vibaya kuhusu wachungaji. Nikamuuliza kwenu mko watoto wangapi? Akasema tuko 6, wa kiume watatu Na wa kike watatu. Nikamuuliza wa kwanza anaitwa nani? Sikumbuki jina alilonipa. Nikamuuliza, tabia yako na ya dada yako zinafanana? Akasema hazifanani. Nikamwambia, ubaya wa dada yako unaweza kuwa ubaya wako? Akasema hapana. Unajisikiaje mtu akikwambia ubaya wa dada yako halafu akasema ndio maisha yako, ungejisikiaje? Akasema nitajisikia vibaya. Sema ndivyo anavyojisikia vibaya. Maana alikuwa ameongelea wachungaji matapeli wanaombea watu kwa sababu ya pesa. Sisi tunaombea bure. Hicho ndicho nitaka nikwambie. Tunaombea bure na watu wanapona bure. Utakuja na sadaka ya shukurani kule kanisani. Yule dada alikuwa na mtazamo mbaya juu ya watumishi wa Mungu. Na ndivyo ninavyozungumza. Kuna watu wengine mko hapa mna mtazamo mbaya juu ya maombezi. Unafikiri kila maombezi tunataka hela yako. Wengine tunakuombea kwa sababu tumetumwa na Bwana. Hatujafuata hela yako, hatujafuata mambo yako, hatujafuata shilingi yako. Ni kwa sababu Bwana ameweka mzigo ndani yetu. Na wakati mwingine tukikuombea tunakuongezea na hela, maana Mungu ametubariki nazo. Unajua ulokole wa zamani ulikuwa ni wa kuhurumiwa, ila ulokole wetu wa siku hizi ndio tunahurumia. Wewe usiyekuwa na Yesu tunakuangalia umechoka asubuhi, umechoka mchana, umechoka jioni. Naambia njoo church nitakupa msosi. Tumemjua
Yesu huyo. Unajua kuna watu wengine, wewe kama unaamini kwenda na Yesu mbinguni mkiwa maskini, hiyo ni imani yako, hiyo ni namna ambavyo umebonyeza. Kuna wengine tumebonyeza tofauti, tumebonyeza vizuri, tunajua hata nikiwa na pesa bado nimeokoka, na nikiokoka natakiwa niwe nazo, maana nimeumbwa kwa ajili ya kukopesha mataifa.
Naomba wagonjwa wasogee hapa. Baba yake yuko hapa. Naomba maiki.
Nani kule Chibingo.
Chibingo. Chibingo ni wapi?
Ya Katoro.
Katoro. Anafanya nini?
Ameshahamia huko.
Amehamia huko. Ana muda gani tangu ahamia huko?
Kama mwezi mmoja.
Kama mwezi mmoja. Aha. Anafahamu juu ya hili tatizo la mtoto wake?
Ndio. Ndio.
Na Chibingo
Amehamia yeye peke yake.
Amehamia peke yake, mmeachana.
Ndio.
Wakati mnaachana huyu mtoto alikuwa mzima?
Ndio.
Na baada ya babake kujua anaumwa amefanya nini?
Hajafanya kitu chochote.
Hajafanya chochote.
Ndio.
Wewe unaongea naye?
Ndio.
Unaongea naye?
Ndio.
Usiku wa leo mpigie simu. Mwambie yuko mchungaji wa Kahama amemwombea mtoto.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mwambie kuna mchungaji wa wapi? Kuna vitu Mungu ananipa vya kuzungumza na sitaki nizungumze hadharani. Lakini shetani ni mbaya. Wewe unafikiri kwa nini nimezungumza tu hivyo mtoto ameenda chini? Sitaki kuleta taharuki kwenye jamii. Yaani katika jicho la kinabii Mungu alinipeleka kuona kwenye kilinge ambacho kuna mzee mmoja. Roho wa Mungu aliniambia ikajulikane ya kwamba yuko Mungu. Ikajulikane ya kwamba yuko Mungu. Mtoto hana hatia, anateseka kwa vitu vya sababu ya ujinga wa mtu mmoja. Sema katika jina la Yesu. Anaitwa? Niangalie huko. Niangalie huko Elisha. Niangalie. Hicho kifafa kuanzia leo ninawateketeza wote mlioko kwenye hicho kilinge mpaka aliyewaletea jina.
Na watia moto. Na watia moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mchawi uliobaki na hilo agano lililobaki. Haya, safari na kuvunja vunja vipande. Vunjika. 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 Safari. Huwezi ukabaki kwenye huu mwili. Safari. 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 Anza safari. Anza safari. Na kuamuru katika jina la Yesu. Anza safari. Haraka. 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 Anza safari. Kwa upanga wa Mungu Baba. Kwa upanga wa malaika fanya vita. Kwa jina la Yesu. Ninawafyeka. Na wakata kata. Na watia moto. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hii Elisha aliyefungwa amefunguliwa. Elisha mwenye kifafa amefunguliwa. In Jesus name. Weka mkono wako mahali unaumwa. Wewe unaisikia kuumwa.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu yake inanena mema. Damu ya Yesu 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 inanena mema.
Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Hiyo damu inanena mema, inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu.
Uvimbe ulioko tumboni kwa moto. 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 Uvimbe yeyuka. Uvimbe potea. Uvimbe yeyuka. Uvimbe yeyuka. Uvimbe potea. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Rapasakata. Rapasakara. Iparoketa rapasaya. Potea. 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 Uvimbe toka ndani. Toka ndani. Haraka haraka. Haraka. Funguliwa. Funguliwa kutoka hicho kifungo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kutoka utosi hadi wewe mguu. Nimeachilia moto. Funguliwa. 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 Hiyo uvimbe. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani.
Kuna mtu mwingine na uvimbe. Nataka nithibitishe.
Mungu hapa hapa. Nani, kuna mtu ana uvimbe tumboni, unasikia kuna uvimbe?
Hai. Kwa jina la Yesu ni hai. Kwa jina la Yesu ni hai. Ninakuyeyusha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto,
Na kuwasha moto. Uvimbe toweka, uvimbe toweka, uvimbe toweka,
uvimbe toweka kwa jina la Yesu ni hai. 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 Uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimekuponya kwa jina la Yesu. Amen.
Amesema maumivu ya mgongo hayaumi, lakini kwenye uvimbe yani anajicheki, hana uhakika kama umetoka au haujatoka, ila.
Dada, naomba msogeze maiki kwake. Ni nini umekuja unajisikia?
Nilikuwa najisikia uvimbe wa tumbo na mgongo unauma.
Ulikuwa unasikia mgongo unaumwa, sio uvimbe wa tumbo, wa mgongo.
Ni uvimbe wa maana tumbo likiuma na mgongo jumla.
Ulikuwa unasikia mgongo, tumbo likiwa linauma na mgongo unauma. Na sasa hivi unasikiaje?
Sikia mgongo hauumi.
Haumi.
Ndio.
Patia Yesu makofi mazuri. Uvimbe, umecheki wa uvimbe. Unausikia bado uvimbe? Unausikia bado uvimbe? Sogea. Moto. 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 Achia hilo tumbo. Achia. Hey. Kamata. Chi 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 chi. Naomba wale ambao ni wagonjwa. Kuna umekuja na nani dogo?
Hallelujah. Yes.
Yule kule nani?
Yes.
Wewe ni nani yake? Njoo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mwema, ni mwema Mwokozi wangu.
Ni mwema, ni mwema Mwokozi wangu.
Anatupenda, ni mwema. Apandishe madhabahuni, hii rekodiwe. Geita. Geita. Ya YouTube, waambie nini Yesu amefanya hapa Nyatorotoro Geita.
Nimeukuta haupo.
Tuambie mwanzo umeukuta unini? Anza mwanzo. Huyo ni nani? Umekuja na nani?
Na mdogo wangu.
Huyo ni mdogo wako.
Ndio.
Umekuja naye.
Ndio.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa na uvimbe.
Alikuwa na uvimbe.
Ndio.
Mahali penyewe tumepatunza, hatutaki kusema. Alikuwa na uvimbe.
Ndio.
Lakini umeangalia baada ya maombezi nini kimefanyika?
Haupo. Ameponywa.
Ameponywa. Mtu mmoja sema haleluya. Amen. Najua kuna mahali mlikuwa mnasali, lakini muwe mnasali kwa huyu. Sawa? Sio wote ninawaambia kwa sababu maalum. Umenielewa? Pastor, utaweka utaratibu. Mama, nini Mungu amekufanyia? Sogea tu hivi. Wewe sogea tu.
Mungu amenitendea muujiza, ameniponya uvimbe.
Mungu Ulikuwa na tatizo gani?
Na uvimbe wa tumbo.
Ulikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Ndio.
Na wakati unakuja ulikuwa kimetokea.
Mungu ametenda muujiza,
Mungu ametenda muujiza, umepona.
Ndio.
Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia sasa popote ulipojificha, pepo wa ugonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea na moto, teketea na moto, haraka haraka, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Moto wa Bwana umewaka, ardhi ya mahali hapa naiachilia moto. Pepo yeyote aliyeko kwenye ardhi hii, kuanzia saa hii, waka moto, waka moto, haraka kwa jina la Yesu, haraka kwa jina la Yesu, teketea pepo iliyo ndani, haraka, chomoka, chomoka, haraka, toka ndani, toka ndani, haraka, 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 chomoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, chomoka ndani, toka ndani, ondoka na magonjwa yako yote, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, na kuwasha moto, waka moto, waka moto, katika jina la Yesu, katika jina, nikigusa mtu anaondoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika wewe nimekugusa, nimekuombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hiyo hali inayotaka kutoa mimba kuanzia leo, huyo pepo, huyo pepo, huyo pepo, tia moto na kutia moto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Teketea pepo, pepo, haya, chomoka, saa yako, saa yako, saa yako, saa yako kuondoka. Haya, haya, safari, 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 anza safari, toka ndani, toka ndani, haraka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, na kuwasha moto, na kuwasha moto, toka ndani, achia huo mgongo, toka pepo, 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 toka ndani, toka ndani, haraka, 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 msogeze, sogeza, sogeza tena, hii dozi, hii dozi, pigwa moto, pigwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, pepo uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye tumbo, haraka, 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 rapopo, imasakata, ibarakata, rapapo, imasopotoroposa, maseketarababo, imantorobobosaya, katika jina la Yesu, saidia huyo aende kwa Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, na kuwasha moto, na kuwasha moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila ugonjwa, kila ugonjwa uliomo ndani, kila ugonjwa uliomo ndani, na kuwasha moto, teketea na moto, pigwa kwa moto kwa jina la Yesu. Nimetangaza uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, waka moto, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu. Ponya ugonjwa wako kwa jina la Yesu aliye hai. Chomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.